Wa Waislamu anawaombea sura wachane na Mungu wa Qur'ani, maana anaomba kwa mwingine. Hiyo point yangu. 9:29 39:29 Qur'ani.
39:26 kitabu ni cha Qur'ani.
39:29 Qur'ani.
39:26 kitabu ni cha Qur'ani.
39:29 inasemaje?
Inasema Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana wa shirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana umoja tu.
Aha. Twende. Maliza. Hey. Maliza.
Je, wako sawa katika hali zao?
Hey. Aha.
Alhamdulillah.
Nani huyo anasema alhamdulillah?
Allah.
Allah anasema
Alhamdulillah.
kusema alhamdulillah ni nini hiyo?
Namshukuru Mungu ama kila sifa njema.
Sasa Allah anamshukuru Mungu gani wakati ni yeye? Alafu mnapiga takibiri hapo za uoga. Sasa akaja akasema Yesu anataka Mungu ambaye amekalia kwa kiti cha enzi. Yule amekalia kiti cha enzi, huyo ndiye Mungu ambaye anaweza kuabudu. Msomaji, Ufunuo 3:21.
Mwalimu, Ufunuo 3:21
Hey, Sura anataka Mungu amekaa kwa kiti cha enzi, huyo atamwabudu. Soma tusikie.
inasema hivi katika 3:21 kitabu ni cha Ufunuo.
Safi.
Biblia inasema hivi, yeye ashindaye
Biblia inasemaje? Yeye ashindaye.
nitampa kuketi pamoja nami
Yesu anasema yoyote anayeshinda nitampa kuketi pamoja nami.
katika kiti changu, katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda
Maliza. Kama vile mimi Yesu nilivyoshinda.
nikaketi pamoja na Baba yangu, nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi,
Hata nani? Katika kumbe Yesu amekaa pamoja na baba yake kwenye kiti cha, na Suri anataka Mungu amekalia kiti cha, na Yesu amekaa na baba yake kwenye kiti cha.
cha enzi, cha enzi, cha enzi.
Anza kuabudu yeye leo. Anza kuabudu yeye leo. Amekalia kiti cha enzi ndiye huyo. Kuja umtoe. Kuja umtoe kwa kiti cha enzi. Amekaa ndiye huyo. Msomaji, sasa tunauliza Yesu sasa.
Mwalimu,
Wewe Yesu, wewe Yesu. Aliniambia nimpe andiko. Yesu anasema mimi ni Mungu.
mimi ni Mungu.
Mimi ni Mungu. Si alisema hivyo?
Ndio.
Sasa nisaidie Luka 17:14. Ndio hilo andiko nakupa hiyo.
Luka 17:14.
Yesu hakuna mahali aliitwa Mungu akakataa. Na kama mimi nitakupa mahali Yesu aliitwa Mungu na hakukataa. Wewe uje utoe mahali Yesu aliitwa Mungu akasema mimi si Mungu. Kuja toa. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 17:14 kitabu ni cha Luka.
Safi.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makohani.
Aha. Ndio. Kumbe Yesu aliwaambia waende wakajionyeshe. Kwa nini?
Kwa makohani.
Tuende.
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Hey. Walitakasika.
Na umoja wao alipoona kwamba amepona
Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona.
alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake
Maliza. Hey. Kumbe huyo aliyerudi alirudi akimtukuza nani?
akimtukuza Mungu
Akaanguka miguuni pa nani?
miguuni pake.
Kumbe Yesu aliitwa nani?
Aliitwa Mungu miguuni pa Yesu.
Na huyo mtu akaanguka miguuni manani? Sasa kuja utoe andiko Yesu alikataa. Aliitwa Mungu na akasujudiwa. Ndio hiyo aya. Ndio hiyo aya mimi nimeisoma. Mkutano ni wa elimu. Aya nimeitoa, nimeijengea hoja. Kama wewe kidume, njoo pita kwa aya, vunja. Si ati upige kelele. Hey, njoo pita kwa aya, aya nimeitoa, nimeijengea hoja. Sasa kama ni mdahalo wa elimu, njoo toa aya hiyo, njoo vunja. Hiyo ndio mdahalo. Si ati nikitoa aya ati wewe unapiga kelele.
Hello. Samahani kidogo, samahani kidogo. Ndugu zangu wa Kristo, tafadhali sana. Maelekezo tumeyapata pale mwanzoni kwamba huu ni mdahalo wa elimu, unahitaji usikivu. Tusiende kwenye kelele. Kusema amina na kupiga makofi sawa, lakini kupiga kelele si ruksa. Tuzingatie hilo. Endelee mwalimu.
Naam, asante sana mwenyekiti. Sasa najenga hoja ingine. Sikilizeni hoja. Mada Yesu ni Mungu ndio mada. Sasa mimi nikitoa aya najenga hoja. Sasa kama unataka kunigeuza, usikuje tu ati ukuje useme tu Mungu, si Mungu.
Kuja vunja hoja nimejenga. Hebu nisaidie 20:28 Yohana Injili.
20:28 kitabu ni cha Yohana Injili.
Si yeye ametoa Yohana hiyo hiyo akaitumia.
Ndio.
Sasa kuja ukatae hii, ukubali yenye ulitoa, lakini hii ukuja ukatae. Soma tusikie.
20:28 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Tomaso akajibu akamwambia,
Huyu ni Tomaso, wacha sure, hajawahi kuona Yesu. Wala Mtume Muhammad hajawahi kuona Yesu. Tunaongelea Tomaso waliokuwa na Yesu hapo.
Akajibu akamwambia,
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Kama Yesu si Mungu kweli, hapo ndio ilikuwa nafasi ya yeye kukataa na kumkataza Tomaso kumuita Mungu. Lakini Tomaso alimuita Bwana wangu na Mungu wangu, na Yesu hakukataa. Sasa nyinyi mmekuja juzi, mnakuja kukataa. Nyinyi mnakuja kukataa na mmekuja juzi. Tomaso alimuita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Msomaji, una Biblia ya Kiarabu?
Mwalimu, niko nayo.
Una Biblia ya Kiarabu?
Niko nayo.
Nisomee Biblia ya Kiarabu Yohana 1:1.
Inasema fil badai kana alkalimati, hapo mwanzo kulikuwa neno, wal kalimatu kana inda Allah, na neno alikuwa kwa Mungu, wa kana alkalimatu Allah
Ndio. Twende. Safi. Safi. Huyo neno alikuwa Allah, si ndio?
kabisa.
Sasa naomba shule ukija, huyu neno ambaye ni Allah uje uniambie ni nani. Hebu soma ya Kiswahili, maana Kiarabu ni kama imempiga chenga.
Inasema
Kiarabu ni kama imempiga chenga. Imesema huyu neno ni Allah.
hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno, naye neno, naye neno alikuwa Allah, alikuwa Allah.
Maliza. Twende. Rudia. Rudia. Ati swali yangu katika mada, huyu neno ni nani ambaye ni Allah? Kuja useme kama ni Muhammad useme ni yeye. Mimi nimejenga hoja, sikia. Nimetoa aya, nimeijengea hoja na nikauliza swali katika hoja. Huyu neno ambaye ni Mungu ni nani? Njoo useme ni nani. Siweza kusema tefudi alikuwa sijui kwa seremala, hizo ni vitu za huko barabarani. Hiyo si usomi. Tuanze kutuletea hapa ate safuria temesa. Andiko liko hapo, usikuje kulivunja na maneno yako ya mdomo. Vunja hiyo andiko kwa hoja. Nikuaminie. Nikuaminie. Sasa hoja yangu kwanza sasa. Naingia katika Qur'an. Kwanza nipe 16 17 Qur'an. Nikuwekee sifa ya Mungu na niipeleke kwa Yesu, uje uitoe tuone.
16:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndiyo.
Inasema hivi,
Maneno yote sura hiyo yasema aliongea kuhusu mwili wa Yesu wakati amefanyika mwili. Hii sura naomba ukuje uongelee Yesu kabla hajafanyika mwili. Kabla Ibrahimu Yesu alikuweko, kabla ya dunia Yesu alikuweko. Kuja utuambie huko Yesu alikuwa nani? Sio kusema alikuwa mtume. Sasa kuja uniambie alikuwa mtume huko. Soma hiyo.
a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Eti yule anayeumba
Ati yule anayeumba.
naye ni Mwenyezi Mungu,
Kumbe Qur'ani inasema yule anayeumba mpaka awe nani?
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Mpaka awe nani? Allah hawezi kusema kitu kama hiki alafu amwachilie mwingine aumbe. Akimwachilia mwingine aumbe, huyo lazima atakuwa Mungu. Maana amesema yule anayeumba mpaka awe Mungu. Kwa hivyo ukiona mwenye anaumba iwe ni idhini ya Allah na amemkubalia aumbe, basi huyo ni Mungu. Maana Allah hawezi kubalia mtu aumbe ambaye si Mungu, na amesema yule anayeumba mpaka awe Mungu. Sikilia hoja hiyo. Sasa nauliza Yesu, katika Qur'ani umeumba, na Allah anasema anayeumba mpaka awe Mungu. 3:49 Qur'ani.
3:49 Qur'ani.
Soma hiyo.
Inasema hivi katika 3:49 kitabu ni cha Qur'ani, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni,
Safi. Safi. Hey. Aha. Aha. Allah anaumba ama Yesu anasema nakuumbieni?
nakuumbieni, nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha naipulizia mara inakuwa ndege.
Atanafanyaje? Nini? Kisha hey, kumbe Yesu anapuliza matope, anatengeneza sura ya ndege.
Anapuliza, inakuwa nini?
Inakuwa ndege.
Hiyo ndege imeumbwa na nani?
Na Yesu Kristo.
Na Allah amesema yule anaumba mpaka awe na akaachilia Yesu aumbe nini?
Mungu, Ndege.
Sasa Allah atatuambiaje Yesu si Mungu wakati amemwachilia aumbe na ametuambia anayeumba mpaka awe Mungu? Ndio unaona hata katika Biblia Mungu amemwachilia Yesu uumbaji kwa sababu Mungu amejua mwana wake ni Mungu kama yeye, maana ametokana na yeye. Wakolosai 1:16.
Inasema
Haya maneno umeyapata hapo, Mtume Muhammad alitoa hapo kwa Wakolosai. Si ati ya kwamba ati ni wahai ilikuja, alitoa hapo. Soma usikie.
Kwa kuwa katika yeye
Sikiliza. Kwa kuwa katika yeye
vitu vyote Viliumbwa.
vilifanyaje? Kumbe Mungu aliumba kupitia nani?
Yesu Kristo.
Mungu hawezi kuumba kupitia mwanadamu. Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu halisi. Muruke juu mwanguke chini, hiyo mtashinda. Nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Katika hoja hii ya kwamba tuogelee Yesu katika roho, mimi nawaambia paka muheme. Hiyo ni ukweli. Lakini mkimuogelea katika mwili nitawaacha tu na nitawacheka. Kwa sababu ati alienda akalala, akaenda akavalishwa nguo ya kitoto. Sasa kuja uniambie Yesu kabla dunia hii haijaumbwa alikuwa amevalishwa nguo ya kitoto, ndio nitaona huko kwa mada. Dakika 5 Dakika 5 zinatosha. Kwanza shule, kwanza mada imemshida kumaliza dakika. Akasema ameniachia dakika 4. Kwa hivyo ongeza ni 9. Ongeza ni 9 sasa, maana ameniachia dakika 4. Msomaji, bado tunajenga hoja zinazokufanya mfanye Yesu awe nani?
Mwalimu, Awe Mungu.
Sasa sikiliza sura ya hoja nyingine na uje uipite usiiache. Waibrania 1 mstari wa 2, wa 3 na wa 4.
Inasema Kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake,
Inasemaje? Kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
na chapa ya nafsi yake.
Na chapa ya nafsi yake.
Inasema kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
Ndio.
Akavichukua vyote,
Akavichukua vyote
kwa amri ya uweza wake.
Maliza.
Akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume huko juu.
Twende. Safi.
Amefanyika bora kupita malaika,
Amefanyika bora kupita malaika.
Kwa kadiri ya jina alilorithi.
Rudia tena.
Kwa kadiri ya jina alilorithi.
Rudia tena.
Kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Maliza. Sasa mimi nataka Suri aje aniambie hili jina Yesu alirithi lenye malaika hawawezi kutumia ni jina gani? Uje ulitoe hapa. Uje ulitoe hapa. Uje uliseme ya kwamba hili jina Yesu amerithi ni boga ama maembe. Yesu amerithi jina ambao malaika hawezi tumia. Ni Yesu peke yake anaweza kutumia. Alafu niambie katika manabii mnaojua, manabii 125,000, kuna nabii hata moja amewahi kukaa mkono wa kuume wa Mungu? Nabii tu mwanadamu alikuwa anakula na anaenda choo. Nipe moja hata Muhammad. Hakuna. Ni Yesu peke yake ambaye amewekwa hapo na Baba. Na Yesu anasema hivi, msomaji, Yohana 5:23. Unaona Yesu anasema kama mnavyomheshimu Baba mpaka mumheshimu Mwana hivyo hivyo. Hata malaika mbinguni wanapeleka ibada kwa Baba na kwa Mwana. Ni nyinyi mnakataa. Soma hiyo.
5:23.
Malaika wanapeleka ibada kwa Baba na Mwana, nyinyi mnasema tu Allah, na ni Allah ambaye hata hamjui. Soma hiyo.
Ili watu wote wamuheshimu Mwana
Ili watu wote wamheshimu Mwana
kama vile wanavyomheshimu Baba.
Kumbe Mwana anaheshimiwa sawa sawa na nani?
Na Baba.
Mwana anaheshimiwa sawa sawa na nani?
Na Baba.
Swali sasa, kwa nini mwana aheshimiwe sawa sawa na Baba? Mimi nishakwambia mwana wa ng'ombe ni ng'ombe, mwana wa busi ni busi, mwana wa kuku ni kuku, mwana wa Mungu ni Mungu. Hiyo msisahau. Ndio naona katika Qur'ani 43:81 Mtume Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mwana ningemwabudu. Sasa angemwabudu akiwa kiumbe?
Inasema 43:81, kitabu ni cha Qur'ani.
Soma Kile kinawazuia Waislamu kujua Yesu ni Mungu ni maana wamemkataa, ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wakikubali tu hivyo wanajua uungu wake.
Sema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma angelikuwa na mtoto,
Soma. Hey! Kama angekuwa na mtoto,
ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo,
na Sura alisema Allah anasema aabudiwe peke yake, lakini Muhammad anasema angekuwa na mwana, Muhammad angefanyaje?
aabudiwe peke yake,
Kwa hivyo Muhammad angekuwa anaabudu Allah na nani?
angemwabudu na mwanaye
Lakini Sura alitoa 17:1 Yohana akasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu, wa Mungu
Ni mwana wa nani? Na Muhammad anasema Mungu akiwa na mwana, Muhammad atafanyaje?
atamwabudu
Na Sura amekubali Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu
Kwa hivyo Sura anafaa kuanza kuabudu nani?
Yesu Kristo,
Maana yeye anakubali Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu kabisa.
Si alitoa haya mwenyewe? Soma hiyo haya alitoa yeye mwenyewe.
Inasema maneno hayo 17:1 kitabu ni cha Yohana.
Twende 17:1 Yohana. Hiyo haya alitoa yeye.
Niko hapo, inasema hivi maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Inasemaje? Maneno hayo aliyasema Yesu. Akasemaje? Hey, Baba, saa imekwisha kufika.
mtukuze mwanao,
Subiri. Sura alitoa hilo andiko. Yesu anasema mtukuze Kwa hivyo Sura ametumia andiko, Yesu ni mwana wa nani?
mwanao, mwana wa Mungu,
Na Mtume Muhammad anasema Mungu akiwa na mwana, Muhammad atakuwa wa kwanza kufanyaje?
kumwabudu
Lakini Sura amekubali Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Aanze kuabudu nani? Hiyo imeingia hiyo mpaka siku ya kiyama. Unajua Waislamu saa zingine mnaona hii midahalo kama ni mchezo. Hii midahalo, wacha niwaambie, siku mtatolewa kwa makaburi ndio mtajua kulikuwaga na dasha na hakukuwaga na mchezo. Saa hii nyinyi fanyaje lolote? Dakika 4 zangu muongeza. Asante kama imeisha.